Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah nimekuja na mpangilio huu kwa sababu nimekuwa nikitoa sura tu kwamba ukisoma sura hii utapata kitu hichi, ukisoma sura hii utakuwa hivi, sura hii inatibu hivi. Sasa leo nimeona nije bora nitoe episodi kwa episodi ili watu wapate faida kubwa insha Allah. Ikiwa kama bado huja subscribe katika channel yangu ya YouTube, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel yangu ya YouTube ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zetu kwa kila pale ninapotoa episode. Bonyeza neno subscribe kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa ambayo nitakayopost katika YouTube channel yangu. Inshallah leo tutaanza Surat Nas. Nitasoma kila siku episode kwa episode mpaka msafu wote tunamaliza. Nitasomesha sura pamoja na maajabu yake na faida zake na khawasi zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man admana ala qira'atuha, mtu yoyote atakayedumu kuisoma Surat Nas, basi kana ala afiyatun wa salama, mtu huyo atapata afya lakini pia atapata amani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu yoyote atakayedumisha kila siku anayesoma qul a'udhu birabbin nas mara moja tu, basi atakuwa na afya lakini pia atakuwa na amani. Lakini pia Mtume akasema, waman qara'aha ala maridhin, mtu yote atakayemsomea mgonjwa hii Suratun Nasi, basi ufia, mgonjwa huyo atapata afya. Mgonjwa yoyote anayeumwa na maradhi yoyote, basi chukua maji kisha yasomee qul a'udhu birabbin nasi mara moja tu, kisha maji yale mpe anywe, mengine aogee, mgonjwa huyo atapata afya. Hiyo ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu, Mtume Muhammad akasema, waman qara'aha inda naumihi, mtu yote atakayesoma Suratun Nas hii wakati anapolala usiku, basi amina minal jinni wal insi wal waswasi, mtu huyo atapata amani kutokana na majini, hawatomdhuru wala watu wabaya, lakini pia hatopata maradhi ya wasiwasi. Ukisoma qul a'udhu birabbin nas mara moja wakati wa kulala, hutodhuriwa na majini wala hutodhuriwa na watu wabaya, lakini pia Allah atakuepusha na maradhi ya wasiwasi. Unaonaje ndugu yangu Muislamu, ukaisoma sura hii kila siku unapotaka kulala, au ukamsomea mgonjwa sura hii ili Mwenyezi Mungu amponeshe maradhi yake? Fanya hivyo inshallah. Lakini faida ya tatu, Mtume akasema, waman katabaha wa allaqaha fi ala sughari hafidhu min aljinni wal hawami. Anasema waman katabaha, na mtu yoyote atakaiandika hii Suratun Nas, yani ukachukua karatasi kisha ukachukua na zafarani ukaanza kuandika bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho kwa zafarani, kisha karatasi ile waallaqaha ala sughari, ukamfunga nayo mtoto ima kwenye mkono au kwenye bega, ukamfunga nayo mtoto sehemu yote, basi hafidhu min aljinni wal hawam, mtoto huyo atahifadhiwa na majini, lakini pia atahifadhiwa na mambo mabaya, misukosuko, mikosi. Ukisoma sura hii kila siku mara moja na ukiiandika kwenye karatasi, kisha karatasi ile ukamfunga nayo mtoto mdogo, basi mtoto huyo mdogo atahifadhiwa na Allah kutokana na majini, lakini pia atapata ulinzi wa Allah, hatupata misukosuko katika hii dunia na katika ulimwengu. Haya ndio maajabu ambayo yanapatikana katika Suratun Nas. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao watapata faida kubwa sana. Lakini ikiwa bado hujabonyeza neno subscribe, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa yangu ambayo nitakayopost. Lakini ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi namba zangu za WhatsApp zako chukua ili uwe ni memba katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mengi yanakuja, kuna mazuri yanakuja zaidi haya, na Allah akupe tawfiki insha Allah.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.